Kuchukua hii nafasi mimi kama Danson Mwashako kukaribisha viongozi wa Linda Mwananchi ndani ya kaunti ya Taita Taveta, ndani ya Mwatate constituency, ndani ya Mwatate ward. Mmefurahi? Mnataka kumsikia Sifuna? Ni wangapi wamefurahi kumwona Sifuna hapa? Sasa nataka nasema hivi, tumesema tuanze na Mwatate manake hapa ndio headquarter ya kaunti. Zile shida za Taita Taveta tuko nazo. Tena katika Mwatate hii ndio viongozi wanakuja wanapeana porojo nyingi sana. Hapa ndio hata maombi yanafanywa, ahadi za uongo zinapeanwa. Sasa niseme hivi, Mheshimiwa Sifuna, waheshimiwa wote walinda mwananchi, karibuni Taita. Hawa wananchi wana mambo matatu wanataka kusikia kutoka kwenu. Kile cha kwanza, wana uhakika serikali inayokuja inaenda kuwa na Sifuna ndani ya State House. Wana uhakika serikali itakayokuja mwaka ujao ni serikali ambayo italinda mwananchi na itasuluhisha matatizo ya Taita Taveta. Matatizo yetu ni madogo sana, lakini serikali imeshindwa kuyatatua. Niyaseme nisiyaseme? Niyaseme nisiyaseme? Niwaambie wasikie ndio watuhutubie. La kwanza, waheshimiwa, lakini hii serikali ilituahidi, serikali ya UDA ilituahidi ndani ya siku 100 ya wao kukua kwa mamlaka, watu wa Mwatate na Taita Taveta wangekunywa maji ya Mzima. Nyinyi mmekunywa maji ya Mzima? Kuna mtu amekunywa maji ya Mzima hapa? Rais mwenyewe alikuja hapa akasema in 100 days maji ya Mzima yanakuja. Mpaka leo imebaki ni uongo na inaitwa Ruto lies. Lakini la pili na la muhimu hapa ndani ya Taita Taveta, hapa Taita Taveta kuna mabwenyenye wanakuja kutoka Nairobi, wanakuja na title deeds, wanachukua mashamba yetu na sisi hatujatoa ruhusa. Mnawajua ama hamwajui? Mnawajua ama hamwajui? Sana sana watu wa Taveta wameumia sana na mashamba yao. Sasa watu wanapewa title deeds robo eka, nusu eka, lakini mashamba makubwa makubwa yanaenda na mabwenyenye. Hapa Voi watu wanaishi na hatihati, watatolewa kwa nyumba zao. Watu wanabomolewa usiku, na tena watu wanabomolewa hawapatiwi fidia, watu mabwenyenye wanachukua. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Nione mkono. Kuna pesa ya Tsavo mnapewa nyinyi? Mlisikia tunapewa pesa ya Tsavo? Na 62% of our land iko ndani ya Tsavo. Lakini walituambia watatupatia pesa ya Tsavo tusomeshe watoto wetu, tujiwekee maendeleo. Hakuna hiyo. Harambee! Harambee! Kando na hayo, nikimaliza ili viongozi watuongeleshe. Kuna viongozi wengi wetu hapa Taita Taveta wanatulazimisha tuingie chama cha Yellow. Nyinyi mnataka kuingia chama cha Yellow? Hebu nione tukatae, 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 tukatae. Wanasema lazima tupigie watu magoti ndio tupate maendeleo. Walikuja hapa Mwatate, naibu wa rais Profesa Kindiki alikuja hapa akaniongea vibaya sana. Mnakumbuka? Alisema atanisafirisha, mnakumbuka? Alisema atanipeleka one way, mnakumbuka? Nyinyi mtakubali mimi nisafirishwe? Mtakubali nisafirishwe? Nataka kuwatangazia watu wa UDA ndani ya hii kaunti ya Taita Taveta. Hii Taita Taveta ni ngome ya alternative government ambayo inaanza mwaka ujao. Ndio si ndio? Niwaombe watu wa Mwatate, mkiletewa propaganda kwamba lazima mkue kwa serikali ndio mpate maendeleo, hiyo ni uongo, manake ushuru tunaolipa maendeleo.
Sawa si sawa? Alafu niwatangazia marafiki zangu waheshimiwa, nikimaliza, hawa wananchi waliamua mimi nakuwa gavana wao mwaka ujao. Ni kweli si kweli? Wangapi wamesema Mwashako ni gavana next year? Na tumesema hivi, hatutaogopa mtu, sitashurutishwa, sitatishwa, wala nao tutisha wajue hatutishiki. Lazima nikuwe ngangari nilinde mwananchi wa Taita Taveta. Tukishirikiana na viongozi tutalinda wananchi wa Taita Taveta. Nitaomba vinara wetu waongee, nitapatia Mheshimiwa Sifuna. Mnataka kumsikia? Nimpatie microphone. Nianze na yeye. Nianze.